Siku moja baada ya Jambo TV kuripoti kusambaa kwa sauti ya mazungumzo inayoelezwa kumhusisha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro, Mohamed Msuya, mmoja wa viongozi wa chama hicho wilayani humo, alitajwa kuhusika katika sauti hiyo yenye maudhui yanaelezea changamoto za kimfumo na uongozi ndani ya CCM, amejitokeza kutolea ufafanuzi. Katika sauti ambayo inasambazwa mitandaoni, sauti inadaiwa kuwa ya Msuya inasikika ikieleza kuwa chama kinaelekea pabaya kutokana na mikutano ya hivi karibuni kukosa tija ya moja kwa moja kwa wanachama wa ngazi za chini. Sauti hiyo inahoji ufanisi wa mikutano hiyo katika kufikisha kero kwa mwenyekiti wa CCM Taifa, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Nakumbuka kwenye halmashauri nani, kwenye mkutano mkuu ule tulioenda Dodoma, ule mwingine ule, Warioba alikuwepo pale. Kuna jamaa wangu ambaye ni mneki wa mkoa wa Kilimanjaro, Warioba ni rafiki yake sana. Mchana tulivyotoka kwenye kula, anasema yule mzee akawa analalamika, vijana sasa hivi mnaniumiza sana, nyie toka tuingie, nyie ni kusifia tu, yaani mnamsifia rais, wakati nyinyi ndio mpata sehemu yenu ya kukutana na mwenyekiti wenu kumwambia shida zenu. Ina maana hii mikoa haina shida.
Hata hivyo, akizungumza na Jambo TV kwa njia ya simu Jumatano ya Julai 2, Msuya alikanusha vikali kuwa sauti hiyo si ya kwake, akieleza kuwa imetengenezwa na watu wenye nia ovu ya kumchafua hasa wakati huu wa kuelekea uchaguzi mkuu. Kwa upande wake, Theodoris Muhumbira, katibu wa siasa na itikadi wa CCM wilaya hiyo, alipofuatwa Alhamis Julai 3, 2025 kuzungumzia sauti hiyo, amekiri kuwa sauti hiyo inamhusisha pia na kwamba ilikuwa sehemu ya mazungumzo ya kawaida yaliyofanyika wakiwa na watu wengine, na jambo lilikuwa likizungumzwa limekuwa likizungumzwa na wanachama wa CCM mara kwa mara. Hata hivyo, ameshangazwa na kusambaa kwa sauti hiyo, akisema hajui ni nani alirekodi wala kwa lengo gani. Muhumbira ameeleza kuwa swala hilo kwa sasa liko mikononi mwa chama kwa ajili ya hatua zaidi.
Mimi naitwa Theodoris Muhumbira, katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Kilombero. Sijajua kwa nini nilikuwa sehemu ya yale mazungumzo na sijui nani aliyochukua aliyokuwa anafanya utundu huo wa kufanya kuchukua yale maongezi, lakini ni kweli mimi ile sauti ni ya kwangu.
Pengine hatufahamu na sisi hatufahamu, wewe ufahamu, lakini jamii ilikuwa inataka kufahamu hilo. Lakini pia inahoji jamii kwamba ni kwa nini haukutoa taarifa kwenye chama juu ya mwenendo wa mwenyekiti kwa yale ambayo alikuwa anayazungumza,
Kwa yale alikuwa anayazungumza, chama kinajua na chama kina utaratibu wake namna ya kushughulikia haya maswala. Nadhani swala liko katika chama,
kwamba ulitoa taarifa,
Nadhani swala liko katika chama. Kumbuke siku wala saa wala dakika, na maongezi yale pale kunaonekana kulikuwa kuna watu wengi, tulikuwa tunaongelea pale. Yaani mimi niliposikia ile video tulikuwa watu wengi na wengine walikuwa naaga. Kwa hiyo kulikuwa na watu wengi na maneno haya huwa yanaongeleka yani mara kwa mara.
yale ambayo alikuwa yanazungumzwa. Kwa nini baadhi ya watu wanayaona kama ni changamoto ama ni matatizo ambayo hayakupaswa kuzungumzwa?
Pale niliposikia mimi hiyo video, shida mwenyekiti kudauti kwa mwenyekiti wa CCM taifa, hapo ndo changamoto yani ilipoanzia. Yani ndio maana kumeleta dauti, kudautiwa kwa mwenyekiti wetu wa CCM taifa, ambao sisi tuko hapa kumlinda na kumtetea na kumsemea mahali popote.
Naam. Kwa hiyo
Sasa akitokea mtu kama ana amziaki, anamkejeli, sasa sisi kama vijana wa chama tunaona namna, yani mimi sikujua, ndio maana unaona katika maongezi mimi nilikuwa kama mtu wa kubaki na butwa, tu kama kushangaa.
labda kuna hatua zozote ambazo mlishawahi kuzichukua wewe kama mwenezi binafsi kwa kumwambia huyo mwenyekiti, bwana, hili jambo labda lipo hivi, lipo hivi, lifanyike hivi, lifanyike hivi?
Kimaandishi sisi sote ni wanachama wa CCM, na mimi kama kiongozi niliwahi hata kuziakiwa hata mimi kiongozi, na niliandika barua kupelekwa hadi katika ofisi za CCM mkoa na nakala taifa. Nilishaandika barua zangu na mimi na nakala, nakumbuka nikaenda kuangalia katika faili zangu na nakala. Kwa hiyo sasa hapa mimi sikuelewa ni nani alikuwa anatuchukua katika haya maongezi yetu, nani anahusika kuturekodi, na alikuwa anarekodi, alikuwa na mlengwa gani hadi kuchukua sauti ya kwangu mimi mwenezi.
Sawa, lakini mwenzako ndio kakana kabisa kwamba sio sauti yake, lakini wewe umethibitisha kwamba ni sauti yako. Maana yake ni kwamba kile ambacho kwa kinazungumzwa kweli ni yeye.
Ile mimi ile sauti ni yangu na ile sauti kweli ya mwenyekiti wangu. Sasa mwandishi, umeona zile sauti zote mbili zimeiwana. Mimi jana nimeisikia clip yenu. Kwanza nilishtuka, sikupata usingizi. Yaani na mimi ninaonekanika mhujumu kwa mwenyekiti wangu, hapana. Nilishtuka, sikupata usingizi kabisa. Lakini ni sauti ile ulioiweka ya kwanza na sauti ile ya pili, unaona kuna utofauti. Ni sauti ya mwenyekiti wangu. Ile ni sauti ya mwenyekiti wangu. Na mimi ile sauti ya kwangu.